Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha moyo wangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu na macho yangu, ninakusifu. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha moyo wangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, mikono yangu, mikono yangu na macho yangu, yangu ninakusifu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Tuko mbele zako Bwana, tunakuabudu Bwana. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo kuungana nanyi waumini wenzangu wa Kikristo. Kwangu mimi naona ni baraka kwa sababu nilifika Jumatano, nikaona kabla ya kuanza kazi rasmi lazima nije niripoti kanisani. Kwa hiyo leo nimekuja rasmi kwa ajili ya kuja kuungana nanyi kwa ajili ya ibada hii. Naitwa Kenani Laban Kihongosi, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Namshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa kuniamini na kunituma kwenu tuje tushirikiane kufanya kazi, naomba mnipokee. Jambo la pili, niwaombe waumini pamoja na wananchi ushirikiano wenu ili tuitende kazi ya kuleta maendeleo katika mkoa huu wa Simiyu. Peke yangu sitaweza, maombi yenu ni muhimu sana. Na wanasema mtoto kwa wazazi hakui. Kwa wazazi wangu mlioko hapa, kwa heshima kubwa, naomba mnishike mkono, mniongoze, mnishauri, mniombee ili niweze kufanya kazi vizuri. Jambo la nne na la mwisho, ndugu zangu, tuzidi kushirikiana na serikali yetu, kwa sababu wanasema mamlaka zote za duniani zimewekwa na nani? Na Mungu. Kwenye changamoto tuzungumze. Sehemu mnahisi hatufanyi vizuri, tuambieni. Mheshimiwa Rais wakati ananiteua aliniambia nije kufanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kusimamia haki za wananchi wa mkoa huu wa Simiyu, mwenye haki akapewe haki yake. Lakini akasisitiza jambo lingine, tusimwonee mtu wala tusimpendelee mtu, kila mmoja ajisikie yupo huru ndani ya nchi yake. Jambo la pili alilosisitiza, Masuala ya maendeleo hasa katika miradi, kwa sababu ameleta fedha nyingi sana katika mkoa huu. Wajibu wetu ni kusimamia, na akanambia Simiyu kuna shida ya maji, kuna mradi nimetoa bilioni 440, hakikisha unasimamia mradi ukamilike. Kwa hiyo hiyo ndio kazi tumekuja kuifanya. Itoshe kusema Mungu awabariki, ninawapenda.